Tano wamefariki baada ya kuangukiwa na kikingi cha umeme katika eneo la Bahati katika kaunti ya Nairobi. Wakazi sasa wakiwaonyoshea kidole cha lawama wafanyakazi wa kampuni ya umeme ya Kenya Power kwa utepetevu. Inadaiwa kwamba wakazi walitoa taarifa kwamba kikingi hicho kilikuwa kinataka kuanguka, ila wakadinda kusikiliza kilio chao. Babake mtoto huyo anasema mtoto wake wa kike alikuwa akicheza nje ya nyumba wakati wa mkasa huo.
Mnatupea kazi mingi hapa, tokeni mwende huko.
Sawa. Imelala mbaya, unaona?
Tunaambia hii kitu tuangukia ina swing. Sasa ule wa kwanza walipokuja kutoa hiyo kitu walipanda juu ya ile hiyo crane, alipopanda huko juu. Huyo alipopanda juu walikuwa kwa chini walimwambia hiyo kitu inatingika, chunga sana. Lakini ule wa juu alitingisha hivi na akasema hii itaanguka.
Sasa baada ya hapo wakakata hiyo mbili, wakashuka chini, wakaendelea na harakati ya kufanya nini, ya kukata zingine. Ikafika raundi saa 9:30 kuelekea saa 10, mtoto wangu alikuwa hapa na mtoto wa jirani ule. Sasa kidogo tukiwa na mama yake hapa na majirani hapa, tukasikia mama mwingine akasikia ati hiyo ndio hiyo ndio hiyo. Kuangalia mtu amefika hapa ameangusha watoto chini. Sasa kuangalia mtoto wangu nikapata amefunjika mguu na mgongo hapa.
Sisi kilio yetu kama wakaaji wa hapa Bahati, haki ya huyu mama kwanza ipatikane. Ya pili, Kenya Power ikuwe accountable na warudishie watu pesa yao ile wamekula, juu wamekula. Kurudisha watu wa kununua token wanalipa 5,000 unaletewa token.
Ni